Gari ambayo unakufa unaiacha, nyumba ambayo unakufa unaiacha. Dunia hii kulikuwa na watu wengi wamekuwa mapresident katika dunia hii, lakini walikufa. Kulikuwa na watu kama President Kenyatta, alikuwa president saizi yako. Kulikuwa na mawaziri, lakini wengi wakamzoea Mungu katika dunia hii, wakakosa kumtafuta na saizi wanateseka. Wakati unapomzoea Mungu ukisema ya kwamba mimi nitaendelea hivi, hawa wanasema kama ningejua hata hizo viti singezitaka, ningemtafuta Mungu. Haleluya! Hivyo ndivyo Mungu anavyosema ya kwamba kwa neno lake ati mwisho wa mambo yote umekaribia. Mwisho wa mambo yote, my brother, umekaribia. Mwisho wa mambo yote, hizo raha ambazo unafurahia katika gono umekaribia kuisha. Mwisho wa hiyo ambao unayoona raha, mwisho wa mambo hayo umekaribia kuisha. Naye mwanadamu asimame katika kiti cha hukumu, mwanadamu asimame mbele zake mfalme Yesu Kristo. Utajiokoaje ikiwa mambo yako ni ya dhambi dunia hii, ikiwa mambo yako ni ya usherati dunia hii, ikiwa mambo yako vijana wa mama ni mambo ya pornography? Katika simu zenyu mumejaza pornography, usiku ni pornography, mchana ni pornography. Haleluya! Mambo ya usherati, na hiyo ndio imefanya shetani akaleta mambo maovu. Unapata kuona wanawake wanavaa kikahaba, huwezi differentiate mama aliye Koinange na mama anayetembea Nairobi. Ni kwa sababu nini? Wamama wamekuja kumzoea Mungu, wanavaa kiukahaba, ili hali hawajui venye Biblia inavyosema katika Mathayo 5. Mama wewe unayenisikia, wewe unayetembea njia zako zikiwa nusu uchi, Biblia inasema hivi katika Mathayo 5:27, Yesu akasema sio kumwangalia mwanamke tu, sio kulala na mwanamke tu, bali mwanaume yeyote atakayemtazamia mwanamke na mtamani amezizi na yeye. Wakati huu tunaona watu wanaoitwa mabishopu wakilala na wanawake kanisani. Ni kwa nini? Waliruhusu ukahaba na usherati kanisani, waliruhusu mavazi ya kikahaba kanisani. Oh, haleluya! Ni kwa sababu nini? Watu wamemzoea Mungu. Yule kahaba aliye Revelation, yule kahaba aliye Ufunuo ameingia kanisani ya Mungu, anatembea barabarani, watu wa Mungu, anatembea kila mahali. Ni kwa sababu anataka wanawake musiingie mbinguni, anataka wanaume musiingie mbinguni, ili hali jehanamu ni kuteseka milele na milele. Watu wa Mungu, wacheni tujitenganishe na uovu. Ni kwa sababu mwisho wa raha za dunia umekaribia kuisha. Mwisho wa ulevi vijana, mwisho wa ulevi wazee. Hiyo bangi unayoona ikiwa mzuri, hiyo sicha unayoona ikiwa mzuri, hiyo sigara unayoona ikiwa mzuri, mwisho wake utakatwa. Na mwisho wa mambo yote ikiisha, hakutakuwa na hiyo mwili ambao unayotumia raha za dunia, bali Mungu atakuhukumu vile ulivyofanya dunia hii. Ikiwa matendo yako ilikuwa machafu, ikiwa matendo yako ilikuwa mabaya, Mungu atakuhukumu kulingana venye ulivyofanya katika dunia hii. Watu wa Mungu, wacheni tuamshe akili zetu. Yesu Kristo akasema katika Mathayo 24, alisema ya kwamba wakati unapoona mti umetoa maua, nini utangojea? Wakati unapoona mti wa matunda umetoa maua, unangojea matunda, ni kwa sababu umeona maua. Hivyo ndivyo kulivyo wakati unapoona dunia na wanadamu wamemkataa Mungu, jua ujue kingine kitakachofanyika ni Yesu ahukumu ulimwengu. Ni kwa sababu wakati Mungu alipotazamia akaona ya kwamba dunia wakati wa Sodomu na Gomora watu wamemkataa Mungu, wanalala wanaume kwa wanaume, wanafanya mambo maovu. Mungu vile alivyofanya, kwanza alimuokoa Loti. Mungu akamuokoa Lutu. Ni kwa sababu Lutu hakuwa na mambo mabaya. Lutu akapata kibali, ni kwa sababu alikuwa Ameachana na dhambi, ni kwa sababu alikuwa ameachana na uovu wa dunia hii. Lutu akapata kibali na Mungu akamwokoa katika Sodomu. Na baada ya Lutu kuokolewa, Mungu akaihukumu Sodomu, akaimwagilia moto, akaiangamiza Sodomu na Gomora, ikaisha na ikachomeka. Ni kwa sababu Mungu ni moto ulao. Mwanamke, mwanaume, Mungu sio wa kuchezewa. Mungu sio wa kuchezewa. Wacheni tuamuke, wacheni tuinue hali zetu, tuachane na dhambi. Msiangalie mambo ya dunia hii. Wacheni kukibishana na utajiri, wacheni kukibishana na mambo za dunia ambayo ni ya kuisha, kabla hamujamwanzia na Yesu Kristo. Wakati unapokibishana na mambo za dunia hii, mambo ambayo ni ya kuisha, badala ukibishana na Yesu Kristo, ukibishana na mambo ambayo isiyoharibika, unakibishana na fedha za kuisha, raha za kuisha, mambo ya kuisha, mwisho unatiwa jehanamu.
Okay, poa.
Ni wengi waliamka asubuhi, lakini hawakufikisha jioni, hawakufikisha saa 10, walikufa wakajikuta jehanamu, wakingojea hukumu ingine kali kuliko hiyo. Ni kwa sababu hiyo jehanamu ni kuteseka na kusaga meno, lakini kuna ingine ambayo shetani atakaotiwa, shetani atakapotupwa katika ziwa la moto na wale waliomfuata. Biblia inasema vizuri sana, sikia.